Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV tukiwa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, yaani mkoa pekee ambao unazalisha mazao mengi sana Tanzania nzima. Tunazungumzia wapi? Hapa hapa mkoani kwako, mkoa wa Rukwa. Mimi naitwa Imasanga kama nilivyokwisha kukuambia. Leo hii nimekuangazia moja ya daraja kubwa ambalo kama unatoka Mbeya unakuja Rukwa, daraja hili ili kufikia Sumbawanga mjini lazima ulipite. Lakini kama unatoka Mwanza unaelekea stendi kuu ya mabasi Katumba, lazima daraja hili pia ulipite, maana kwamba ndio daraja kubwa hapa mkoa wa Rukwa ambalo linaunganisha baadhi ya maeneo ili kufikia mkoa wa Rukwa. Kama utakumbuka, mkoa wetu wa Rukwa kwa sasa ni mkoa ambao unaendelea sana kiuchumi. Kama unavyoona mbele kule, sasa hivi wanatufungia taa ili barabara zetu zing'ae, ziwake, zionekane ni barabara zenye hadhi kulingana na mkoa wetu. Baada ya kuja Mheshimiwa mkuu wa mkoa Queen Cuthbert Sendiga, mambo yote haya tunaona yakifanyika na kushirikiana vyema kabisa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Sumbawanga, Mheshimiwa Aishi Hilal. Unajua ni mengi sana ambayo utatamani kuyajua kwa nini mkoa wetu wa Rukwa kuna kipindi ulilala, lakini sasa hivi ni mmoja kati ya mikoa ambayo inakuja vizuri kwa kasi ya maendeleo, inapamba moto. Kama unavyoona nyuma yangu kuna bonge la mradi linaendelea hapo nyuma, taa zinasukwa kuhakikisha mkoa wa Rukwa unakuwa ng'ari ng'ari muda wote, mkoa unang'aa, mkoa unakuwa wa kijanja zaidi. Unaposikia Rukwa, basi jua Rukwa inaenda kuwa ya kijanja na kijanja zaidi na zaidi. Utafananisha na mikoa mingine kama Songwe pamoja na Tabora, mikoa ambayo tumepakana nayo. Basi Rukwa pamoja na Katavi, sio Tabora pamoja na Katavi, utakuwa unafananisha Rukwa, Katavi pamoja na Songwe. Ni mikoa ambayo sasa hivi inakuja vizuri. Mimi sina mengi ya kukuambia siku hii ya leo, zaidi ni kwamba ambatana nami Emmanuel Sanga ili ujue Rukwa kuna nini kipya. Twende mtaani tukajue Rukwa kuna nini kipya. Mimi naitwa Imasanga na ni Kakwale TV. Nyuma ya kamera yuko Director Lich, anaendelea kutumulika vyema kabisa. Mimi naingia mtaani tukajue watu wanasema nini. Sema na mkoa kipindi hewani, watu wanamwambia nini Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga kwa hiki alichokifanya, wakishirikiana na viongozi wa chama na wa serikali. Mimi naitwa Masanga, asante na bye bye. Hebu twende huko mbele tukajue ni nini kinafuata.
Mimi ningepewa nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa, ningemwambia mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, sisi ni vijana. Sisi ni vijana tunatokea familia tofauti tofauti. Kuna ile familia ina kipato kikubwa, wanajiweza kiuchumi, kwa maana kufikia malengo ya kuweza kukata leseni. Kwa hiyo kwa mimi ningemwomba mkuu wa mkoa aweze kututafutia hata wadhamini, watudhamini ili vijana wa mkoa wa Rukwa wa bajaji waweze kupata leseni.
Ni kijana ambaye ni mtafutaji, dereva bajaji mkoa wa Rukwa manispaa Sumbawanga. Kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa tuliye naye, kwanza mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais. Ameangalia kabisa udhaifu wa mkoa wa Rukwa. Wakija wakuu wa mkoa wa kike wanafanya mambo mazuri. Wao wakija wakuu wa mkoa wa kiume mara nyingi maendeleo yanadorora, ila wakija wa kike, tuchukulie mfano kwa INJINIA Manyanya, alifanya makubwa. Amekuja huyu mama yetu Queen Sendiga na amefanya mazuri. Moja, ameboresha mji. Tulikuwa hatuna taa, tumepata taa. Tulikuwa na kiplefti kimoja, tumeongezewa kingine. Na amesimamia miradi ambayo aliacha Mheshimiwa Rais. Kwa mfano chuo cha ualimu anakisimamia vizuri, vituo vya afya anavisimamia. Kwa hiyo mama anafanya kazi, afu ni mama ambaye akae ofisini. Mimi naendelea kumtakia heri na baraka, aendelee kufanya mema zaidi. Naona atatukumbuka hata sisi vijana wa bajaji.